Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu tena katika jina la Yesu popote ulipo, katika bara lolote na nchi yoyote na mikoa mbalimbali katika taifa la Tanzania. Nikukaribishe tena katika majira na wakati huu tujifunze pamoja neno la Mungu katika kipindi cha Kuna Gumu kwa Mungu. Langu jina ni Bishop Emmanuel Sinduije, mwangalizi wa makanisa Ngome ya Makimbilio Duniani. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ni mwema na mwaminifu. Ninakutukuza, ninakupa heshima na adhama. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka. Hakuna Mungu mwingine anayestahili kupewa heshima zaidi yako. Karibu tena katika kipindi hiki Bwana, ukatufundishe na kutuelimisha kwa utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Ndugu msikilizaji, nikukaribishe tena katika kipindi hiki. Leo tutajifunza roho ya kukataliwa na chanzo chake kiroho. Roho ya kukataliwa na chanzo chake kiroho. Kwa nini kuna roho hii inawatesa watu wengi? Kwa nini roho hii inawatesa watu wengi? Roho ya kukataliwa na chanzo chake. Jina la Bwana libarikiwe. Hii ni roho ambayo wengi wanajiuliza. Kuna wengine wana kibali, wengine hawana kibali, wengine wanashindwa kuwa na kibali, wanakata tamaa, wanavunjika moyo. Kwa sasa unashindwa kujua nini cha kufanya. Lakini leo nimekuja kusema na wewe. Leo nimekuja kukupa maarifa na namna ya kuomba dhidi ya roho hii. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao maisha yao yanafanana kwa namna moja, wanakataliwa bila sababu, wanapuuzwa hata wanapokuwa na uwezo. Haijalishi una fedha, lakini wanakupuuza. Hauna sauti, wanajikuta hawakubariki katika kila eneo. Hukubariki, hawakupokei, watu wanakukataa. Hii mara nyingi si hali ya kawaida, bali ni roho ya kukataliwa. Zaburi ya 27 mstari wa 10, baba yangu na mama yangu waliniacha, lakini Bwana atanipokea. Jina la Bwana libarikiwe. Na kitabu cha Waamuzi 11 mstari wa 2, wakamfukuza Yefta. Ukisoma habari za Yefta, Yefta alifukuzwa. Chanzo ni nini? Historia ya kuzaliwa kwake. Alikuwa mtoto wa nje ya ndoa, na wengi wanaishi na kuteseka na historia za nyuma. Mungu haangalii historia. Mungu anaangalia mwanzo ulipoanzia na maamuzi yako, kwamba umeanza kusimama na yeye. Kwa hata kama Biblia inatufunulia hapa, lakini imekuja pia kukupa kanuni kupitia Biblia hii kwamba sio wewe wa kwanza kukataliwa. Na wengi wanaofuatiliwa na roho hizi, chanzo kilianza kwenye kuzaliwa na wakiwa mimba. Bwana Yesu asifiwe.
Roho ya kukataliwa ni hali ya kiroho inayosababisha mtu kukosa kukubalika, kupuuzwa, kuachwa, kuumizwa, kuumia kihisia mara kwa mara na kuathiri mahusiano, kazi, ndoa, hata huduma ya Mungu. Ni nguvu ya kiroho inayovuta kukataliwa mara kwa mara. Bwana Yesu asifiwe. Hii inaitwa roho ya kukataliwa. Vazi la kukataliwa ni nini? Katika ulimwengu wa roho kuna kitu kinaitwa vazi la kiroho. Kitabu cha Zekaria 3:3-4. Yoshua alikuwa amevaa mavazi machafu katika ulimwengu wa roho. Isaya 61 mstari wa 3, awape vazi la sifa badala ya roho nzito. Kwa maisha ya mtu yanaweza kuvalishwa hali fulani ya kiroho. Vazi la kukataliwa humfanya mtu aonekane asiyehitajika. Vazi la kukataliwa humfanya mtu aonekane asiyehitajika. Huvuta watu wakae bila sababu. Huvuta watu ufanya watu wakatae ili vazi. Huvuta watu wamkatae mtu bila sababu. Hata ukiwa mzuri watu wanakuona tofauti. Hata uwafanyie jema watu wanakuona kawaida. Hii ni roho ambayo imewatesa watu wengi na imeonea watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Namba 1, kukataliwa wakati wa utoto. Kukataliwa wakati wa utoto. Taisoma kitabu cha Waamuzi sura ya 11 mstari wa 2. Walimfukuza Yefta, lakini baadaye Yefta akatafutwa. Na Zaburi ya 27 mstari wa 10, baba yangu na mama yangu waliniacha. Kwa Yefta alikataliwa na ndugu zake. Hali hii ilimuathiri maisha yake. Mtoto aliyekataliwa hubeba maumivu, upandikizo wa roho hii. Mtoto aliyekataliwa, kama uliwahi kujaribu kutoa mimba, jaribu kutaka kutoa mimba lakini baadaye ukaja ukamzaa mtoto, ni moja ya roho ya kukataliwa inakuwa imepandwa katika ule mfumo wa yale mambo uliyokuwa unataka kuyafanya. Lakini namba 2, majeruhi ya kihisia au majeraha ya kihisia na maumivu. Majeraha ya kihisia na maumivu. Mithali 15:13, kwa huzuni ya moyo roho huvunjika. Zaburi ya 34 mstari wa 18, Bwana yu karibu na waliovunjika moyo. Kwa majeraha ya ndani huacha alama ya kiroho. Majeraha ya ndani huacha alama ya kiroho. Hicho ni kitu lazima ukijue na ukifahamu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia namba 3, jaribio la kutoa mimba, abortion attempt. Zaburi ya 139 mstari wa 13, uliumba viungo vyangu kabla sijakuumba. Mstari wa Yeremia 1:5, nalikujua. Mtoto anapojaribiwa kutolewa hutokea ujumbe wa kukataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani maana yake unapochukua hatua ya kutoa mimba, katika ulimwengu wa roho kuna bango linaandikwa, ujumbe unaandikwa, hukutakiwa kuwepo. Hata kama hujui, kwa akili ya roho yake hupokea kukataliwa. Na hii inaweza kusababisha kukosa kujithamini, kukataliwa maisha yake yote. Kwa wale ambao mlijaribu kutoa mimba zenu kwa sababu ya mauzi, kwa sababu ya maisha, kwa sababu ya hali fulani, uliinua bango katika ulimwengu wa roho kwamba huyo mtoto hakutakiwa kuwepo. Kwa anaishi maisha ya maumivu, lazima utubu katika hilo. Anaishi maisha ya maumivu au ataishi maisha ya maumivu. Kwa kuna scenario utazipitia na changamoto mbalimbali utazozipitia. Chanzo ni matokeo, chanzo ni ile hali ya kuanza kutaka kumtoa tumboni. Namba 4, watoto wanaotelekezwa na wazazi. Zaburi ya 68 mstari wa 5, baba wa yatima. Mungu ni baba wa yatima. Isaya 49:15, je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake? Kwa mtoto anapoachwa anahisi kutotakiwa, hupokea roho ya kukataliwa. Uliwahi kumkataa yule mtoto? Uliwahi kumwacha? Uliwahi kutamka maneno ukamtelekeza, lakini baadaye ukaja ukarudi? Lakini ya kupasa kutamka maneno mengine mazuri ili kufuta yale maneno ambayo ulimtamkia, hata kama ulishamrudia mtoto wako na ulishampata mtoto wako. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hiyo ikusaidie. Kitabu kile cha namba 5 ni maneno ya wazazi wakati wa ujauzito. Mithali 8, Mithali 18:21, Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, Ayubu 3:3, na ipotee siku niliyozaliwa. Maneno yana nguvu hata kabla ya mtoto kuzaliwa. Kwa hiyo unaweza sema sikutaka, wewe ulizaliwa tu ili mradi. Kwa hiyo ni roho inakuwa imepandwa. Kwa kuna mtu unanifuatilia huko, unafuatilia audio hii na mafundisho haya, unateswa na roho ya kukataliwa, tafuta chanzo. Chanzo cha hiyo roho ya kukataliwa ni nini? Hiyo itakusaidia kujua chanzo ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utaelewa chanzo ni nini, na baada ya hapo utaanza kushughulika na hizo roho totally moja kwa moja, na itakuwa ni rahisi kwako na utaweza kufunguliwa. Usipojua chanzo ni ngumu kuweza kuvuka katika hiyo changamoto. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo maneno huwa ni mabaya, hupenyeza roho na huunda roho ya kukataliwa. Namba 6, laana za kifamilia, Kutoka 20 mstari wa 5, na wapatiza wana maovu ya baba zao. Fuatilia kwenye ulimwengu wa roho, kwenye asili ilikotokea. Maombolezo 5:7, baba zetu walifanya dhambi hata hawapo, sisi tumeyachukua maovu yao. Kukataliwa kunaweza kuwa mfumo wa ukoo. Hiyo roho inakuwa ipo kwenye ukoo. Siku moja niliwahi kumwombea mtumishi mmoja, mke wake alikuwa ni mtumishi mkubwa. Hizi nguvu za giza haziogopi cheo cha utumishi wala jina kubwa. Haliogopi kwamba wewe ni mchungaji, wewe ni mwinjilisti, wewe ni nabii, wewe ni mtume. Haiogopi eti kwamba wewe unasali. Hizi roho zinamwogopa mtu mwenye maarifa. Nikaomba na mtu, mke wa mwinjilisti mkubwa wa kimataifa, ambaye yeye alikuwa akizaa watoto wanakufa. Kifika watoto miezi 3, miezi 4 wanakufa. Na nikakuta ameshaharibu wakati wa mimba wa mapacha wawili. Walikaa miezi kama 4, wakawa wanamalizia mwezi kwenda watano, watoto wakatoka. Mimba ikaharibiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hizi ni spirit ambazo zinakuwepo. Kwa tukawa tumezungumza, tukaanza kuomba pamoja naye. Lakini baadaye Roho Mtakatifu akanipa neno la hekima na maarifa, nikagundua kwamba baada ya kuwa nimeomba naye tulipata muda wa kufunga kama siku 3. Kumbe chanzo kiko kwa mume wake. Upande wake baba yake aligombana na kaka yake. Sasa kwa mila za kwao huko Bukoba, akasema ili kwamba nikusamee juu ya hilo ulilofanya, lete kondoo dume. Sasa baba mtu yule baba akawa baba wa huyu mwinjilisti akawa hakupeleka. Haya, kakake akasema uzao wako atazalia chini. Kwa roho ikawa inatembea. Roho ikawa inatembea, mfumo ukatembea. Hii nimekupa tu mfano wa kifamilia. Kwa kuna uwepo wa maneno au roho zinakuwa zimeachiliwa kwenye familia zinazoleta changamoto, zinazoleta uharibifu. Namba 7, ushawishi wa nguvu za giza. Yohana 10:10, mwivi haji ila aibe. Adui yenu huzunguka. Petro wa kwanza 5:8, adui huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Kwa shetani hutumia kukataliwa kuumiza mtu. Kwa unaweza kuwa wewe mwenyewe uliumizwa, au roho ya kukataliwa na kutesa. Una maisha ambayo unatafuta maisha hayo, chanzo ni nini? Kwa nini wengine wana kibali wewe unakataliwa? Tafuta historia katika haya mambo 7 niliyokupa, itakusaidia. Dalili za mtu mwenye roho ya kukataliwa: moja ni kukataliwa mara kwa mara. 2, kujiona si wa thamani, yeye mwenyewe anajiona si wa thamani. 2, hofu ya kuachwa. 3, kushindwa kudumisha mahusiano. Namba 4, kupuuza au kupuuzwa hata akiwa na uwezo wowote, hata akizungumza chochote na uwezo wa fedha, wewe unapuuzwa, usikilizwi, hauna point. Isaya 58:4, hutaona aibu. Warumi 8:15, mlipokea roho ya kufanywa wana. Kwa ukweli kwamba Mungu ana uwezo wa kusaidia juu ya hiyo roho ya kukataliwa. Lakini kwanza ugundue chanzo cha hiyo roho ni nini. Mama alijaribu kutoa mimba, baba alikukataa katika utoto wako, mama alikutelekeza, alikukimbia, alikukataa. Kwa ilipandwa roho ya kukataliwa. Roho hii huambatana na roho ya kusahaulika. Roho hii huambatana na roho ya kukosa kibali. Kwa unaweza ukawa unajiuliza hata ni wewe mwenyewe, huenda ulimfanyia mtoto hivyo, au wewe mwenyewe maisha yako yamekuwa ni maisha ambayo ni ya kukataliwa, huna kibali, haukubaliki hata ufanye nini. Yote haya yanahitaji neema Mungu. Weka mkono wako kifuani, sema: E Baba wa mbinguni, ninakuja mbele zako katika jina la Yesu. Ninakataa roho ya kukataliwa katika maisha yangu. Ninavunja kila vazi la kukataliwa. Ninapokea upendo wako na kukubalika kwako. Kuanzia leo ninapendwa. Kuanzia leo napokea kibali cha kupendwa.
Katika jina la Yesu. Mimi nimekubaliwa na Mungu, na ikiwa nimekubaliwa na Mungu, sitakataliwa tena. Sitakataliwa tena. Tamka, sema katika jina la Yesu, sitakataliwa tena. Kila roho na chanzo chake, haijalishi ni mama alijaribu kutoa mimba yangu, kuanzia leo katika jina la Yesu ninabomoa misingi yote ya adui, mifumo yote iliyokuwa inapingana na mimi kuzaliwa. Kwa jina la Yesu natangaza rehema kwa wazazi wangu. Natangaza rehema hata kama nina uchungu na mzazi. Tamka, hata kama ni baba mama alinikataa, lakini ninakataa katika jina la Yesu. Nitamsaidia kwa moyo, sitamkataa katika jina la Yesu. Nitamuinua hata kama alikuwa mlevi akanikataa, akanitamkia maneno, sema ninafuta yale maneno, maana imeandikwa, laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Ninakataa kisasi cha adui, mifumo ya kuzimu katika jina la Yesu. Ninakataa roho za giza katika jina la Yesu. Kuanzia sasa, Roho Mtakatifu, simama, thibitika kwenye maisha yangu, kanitetee kwa namna ya kipekee kuanzia sasa. Asante kwa sababu unaweza, unatosha katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, asante. Tamka asante kwa sababu umefanya kwa utukufu katika jina la Yesu. Amen. Weka mkono wako kwenye kipaji la uso nikuombee. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya msikilizaji huyu. Asante kwa sababu ya somo hili. Kuna kitu ndani yake amejifunza kwa habari ya roho ya kukataliwa. Baba, ninamuinua. Baba, natamka kibali kwake. Pokea kibali. Roho ya kukataliwa itoke. Roho ya kukataliwa haipo tena kwenye maisha yako. Ninatamka baraka kwako. Haijalishi ni historia gani imetamkwa kwako, natumia damu ya Yesu kufuta kila matamko na roho zote za giza. Kuanzia sasa, Yesu Kristo awe kila kitu kwenye maisha yako. Utapendwa. Pokea kupendwa. Pokea kibali cha Mungu na neema na kupendwa. Kuanzia sasa, Yesu Kristo akasimame kwenye maisha yako na akakutetee na ukasimame naye kila itwapo leo. Hautakwama tena katika jina la Yesu. Pokea kibali, pokea kupendwa, pokea neema, pokea mpenyo katika jina la Yesu. Imekuwa. Amen. Ndugu msikilizaji, popote ulipo, nisaidie kushare mafundisho haya na watu wengine, wakaribishe kwenye akaunti yetu ya YouTube na akaunti zetu mbalimbali na channel za WhatsApp. Na Mungu akubariki. Unaweza kushare kwa watu mbalimbali na Mungu atakuinua kwa utukufu wake. Unaweza kunipigia, kunipa ushuhuda au tuombe pamoja ikiwa na changamoto yoyote kwa namba 0789 95 05 80, 0789 95 05 80. Mungu awe pamoja na wewe na akutetee kwa utukufu wake. Amen.
Mafungo yamekatika, dhambi haina nguvu tena. Mafungo yamekatika, dhambi haina nguvu tena. Maisha yangu sasa yamefunikwa neema, sina tena hatia, nimeoshwa kabisa. Jina langu limeandikwa mbinguni, mbinguni, mbinguni.